Umegundua nini mpaka sasa?
Kiukweli sijagundua chochote, maana nimeenda hadi kwa Emi na nimekagua nyumba nzima, lakini sijafanikiwa kumuona mdogo wangu. Inavyoonekana Emi ameshamficha.
Ah, hili limeshakuwa tatizo. Alafu nimekumbuka kitu. Nilikutana na mwenyekiti, na mwenyekiti anaonekana ameshagundua kila kitu, kwamba sisi tunafanya mpango wa kumsaidia Mbute, na amenipa onyo kali sana. Akaniambia kwamba niachane na haya mambo, vinginevyo mimi nitakuwa adui yake namba moja.
Mimi nilikuwa nalijua hilo. Mwenyekiti kujua ni lazima, kwa sababu yule ni mchawi. Ila kikubwa ni kwako tu, unatakiwa uwe makini sana, maana mpaka sasa hivi mwenyekiti ni adui yako. Hivyo sitamani kukuona unatoka hapa nyumbani. Sijui umenielewa Loni?
Hiyo haina shida, mimi naweza nikatulia tu nyumbani, lakini mbona hatujapata majibu ya tulichokifanya? Kwa sababu mpaka dakika hii bado sijaonana na Ngula na akanipa uhakika kwamba ameshamwaga ile dawa au ameshamsaidia. Nikitulia nyumbani nitaelewa vipi sasa?
Mbute kwa sasa ni mzima wa afya, alafu ameshakutana na mwenyekiti, na ndio maana nimekuambia naomba uwe makini sana, usitoke hapa nyumbani, maana mwenyekiti anakuinda kuanzia sasa.
Ah, kiukweli hiki kijiji kinakatisha tamaa kuishi. Kama ningekuwa na ndugu ambaye yupo karibu, mimi ningehama ndani ya kijiji hiki, kwa sababu ni kijiji chetu, lakini tunaishi bila uhuru kabisa, tunaishi bila amani.
Hapa cha msingi tumtafute kwanza mdogo wangu, kisha mambo mengine tutayapanga.
Basi sawa, kuna chakula nimeandaa humu ndani, twende tukale basi.
Twende tu, ila sijisikia hata kula.
Nimekuletea chai, malikia wangu.
Kuwa na binti, moyo wake wa moto, alimpenda Loni kuliko pumzi ya roho.
Hivi wewe mzee, umenipikia chai gani hii? Yaani umepika chai hujaweka sukari? Wewe unaweza ukanywa chai kama hii?
Haina sukari? Mbona nimeweka?
Kwa hiyo mimi naongea uongo, si ndio? Sukari umeniwekea iko wapi huko?
Kama haina sukari, nakuomba samani, malikia wangu, lakini mimi sukari niliweka.
Unapenda sana msamaha eh? Nimeshakwambia sitaki makosa yajirudie. Na makosa kama haya yakijirudia, nitakufukuza hapa. Sijui umenielewa? Nimeshakwambia nikikupa kazi nataka ufanye kwa uweledi. Nimekupa vyombo uoshe, osha vyombo vitakate ving'ae. Nikikupa nguo zangu nifulie, naomba ufue na upige pasi. Na nikikwambia pika chakula, naomba nipikie chakula kizuri. Huu ujinga sijaupenda hapa. Natumia hela, umenielewa eh? Na leo uli. Ondoka hapa. Yaani mizee mingine kutafutiana lawama tu hapa. Mtu unampa vitu kila kitu apike, anakuletea kitu kibovu kama nini. Anapoelekea unamtimua. Sitaki kuishi na vibozi mimi hapa. Mandazi yenyewe sijui nataka ninunue wapi. Ah! Hao watu wengine shoti tu kuishi nao.
Dada, naomba tu nisaidie. Yaani kiukweli Sielewi hata nifanyaje, kwa sababu hata mjomba wangu tayari asharogwa. Umeona? Na unavyoniona mimi hapa nahangaika, nateseka. Sina hata sehemu ya kulala. Nilikuwa nimepata sehemu nzuri, mjengo kama ule wote nilikuwa nakaa mwenyewe pale. Lakini toka alivyokuja yule Emi, toka alivyokuja pale nyumbani, mambo yote yameharibika. Sasa mimi nilikuwa naomba unisaidie. Kwa sababu gani? Mimi najua unaweza ukanisaidia wewe hapo. Maana mjomba wangu mwenyewe sasa hivi siwezi kuongea naye kitu chochote. Umeona? Kila kiniangalia tu anaanza kunikasirikia. Nimefika pale amenitimua. Umeona? Lakini nikafikiria nikasema kwa sababu wewe siku umenisaidia kule polini, hata ile jambo unaweza ukanisaidia.
Mimi kukusaidia nitakusaidia, ila na mimi nataka unisaidie. Naomba uniambie ukweli, mdogo wangu alikuwepo pale kwenu?
Mdogo wangu ndiye alikuwepo pale, lakini siku mbili hizi mimi sijabahatika kuonana naye kwa sababu sijua tena saizi yenyewe naishishi kama ndege tu, mara nimeenda nimefukuzwa, kwa hiyo sijapata bahati ya kukaa mazingira vizuri nikaweza kuelewa.
Basi sawa, kuna dawa nitakupatia. Hiyo dawa naomba ukaiweke juu ya mlango wenu, kisha mjomba wako atakuwa sawa na atakukumbuka. Sijui umenielewa?
Sasa sikia, hapo nilikuwa napataka. Sasa umesikia? Usinipe tu dawa ya kunikumbuka mjomba. Nataka unipe kabisa na dawa ile ya kumuua yule pale. Nipe dawa ambayo nikienda pale nikiweka, nataka yule dada aanguke pale pale, ikiwezekana afe kabisa yule dada. Kwa sababu gani? Anatupa shida sisi pale nyumbani. Saidie bwana.
Unadhani ni rahisi? Mimi nitakupatia dawa uliyohitaji. Hayo mambo mengine niachie mimi.
Nini sasa hivi?
Unaweza ukaenda.
Haya, baadaye.
Walisema yeye ni tofauti, amebeba urithi wa kale, nyota zina
Wewe tena kiguna njia. Yaani mimi nakuja nyumbani kwako na wewe unatoka.
Naenda dukani mara moja, karibu.
Asante. Ndugu yangu mimi hata sio mkaaji. Yaani hapa nimekuja wangu wangu. Nimekuja kukupa umbea tu, niwahi nyumbani.
Unawahi wapi sasa na wewe? Mimi naenda dukani mara moja, sina kukuta.
Yaani nina haraka kurudi nyumbani. Hapa nimemtoroka kaka yangu tu hapa nimekuja kukupa umbea shoga yangu na ubuyu wa moto moto.
Umbea gani tena?
Shoga yangu, nimekutana na Mbute macho kwa macho hivi.
We, Mbute si amekufa wewe? Imekuwaje mtu aliokufa afu akaonekana tena?
Najua huwezi kuniamini kwa sababu hata yule mwenyekiti nilikuwa namuelewesha amenikatia katu katu, hakuniamini kabisa. Ila ukweli ndio huo. Mimi nimekutana na Mbute jamani, naombeni mniamini.
Mimi sikubaliani na hilo jambo. Wakina Mbute hapo jirani. Mimi sijapata hizo taarifa. Wewe umezipata wapi? Alafu Nduna, toka lini mtu aliokufa akaonekana tena?
Okay. Wakina Mbute wewe jirani. Hivi hiyo harufu mlikuwa mnaisikia mara ya kwanza, kwa sababu unaisikia tena? Unaisikia? Niambie, unaisikia tena hiyo harufu?
Huyu binti lazima nimkamate ili nijue nini kinachomfanya kila anaponiona ananikimbia.
Mjomba wako nani?
Naomba unisamehe basi mjomba.
Nikusamehe nini? Umefuata nini hapa?
Nilikwambiaje wewe hapa? Si nilikwambia usikanyage hapa we?
Ndio.
Sasa ulichofuata nini? Na mimi mwenyewe nilikuwa sipo. Wewe mchawi nini?
Mjomba, naomba basi nikwambie.
Niambie nini?
Mjomba, naomba basi niachie kidogo.
Nilikwambia nini hapa?
Niachie basi kidogo, naomba nikwambie.
Niambie nini?
Naomba basi mara moja, mara moja naomba. Mjomba.
Mshenzi mkubwa we. Nikikuona hapa kwangu nitakuua. Pumbavu we. Umeona huyu kijana mshenzi kweli? Kumbe kaniletea dawa hapa. Na huu uchawi wake nakwenda kuuchoma. Mshenzi kweli huyo. Kumbe unakuja hapa kuleta uchawi wako. Wataka kuniua, ulisi nyumba. Haya, na huu uchawi wake nakwenda kuuchoma jikoni.
We vipi? Mbona unakimbia kimbia ovyo?
Loni, nimekutana na Mbute. Yule anaosemekana amekufa na mwili wake ukatoa harufu. Tena kibaya zaidi ananikimbiza. Nimekutana naye macho kwa macho.
Wala Mbute hakufa.
Mbute hajafa?
Ndiyo.
Sijakuelewa. Inawezekana vipi awe hajafa wakati watu walikuwa wanasema mwili wake unatoa harufu?
Ndiyo. Watu wanaamini hivyo. Lakini Mbute hajafa. Ni hila tu za wanakijiji, walitaka kumtoa kafara. Ila kuna mtu kamsaidia. Na mimi sishangai wewe kukutana naye, kwa sababu yule bado ni mzima.
Hii inawezekanaje?
Hapana Kafuka, hicho kitu hakijawahi kutokea kwamba mtu alokufa akarudi tena. Alafu mimi siwezi kuamini maneno yako.
Nisikize rafiki yangu, lisemwalo lipo. Mimi naamini 100%, kwa maana tukiangalia kijiji chetu hiki kimeendekeza sana mambo ya ushirikina. Kwa hiyo inanipaswa niamini Mbute hajafa.
Lakini Kafuka, umesahau kuwa dadako alikuwa ni kichaa? Inawezekana kichaa chake kimerudi na ndio maana naongea mambo ya ajabu. Wewe toka lini mtu alokufa akaonekana tena? Alafu cha kushangaza zaidi ni kwamba hata mwili wake ulikuwa unatoa harufu. Leo hii unakuja kuniambia kitu kama hicho ndugu yangu.
Hebu nisikize umakini. Dadangu mimi namfahamu vizuri sana, na hata kama nilikuwa na kichaa nisingeongea naye wala kusimama naye. Naomba unisikilize. Dadangu haumwi na wala hana kichaa chochote. Kwa hiyo dadangu ni mzima, na alichokisema ana uhakika nacho. Kwa hiyo hajanidanganya.
Mimi siwezi kuamini maneno yako.
Na usiamini hivyo hivyo, ila siku yakikukuta utaamini.
Kwani wananchi wa kijiji hiki wamepatwa na nini? Imekuwa ni mara ya tatu sasa tukio hili linatokea mbele ya macho yangu, kile ninayekutana naye ananikimbia. Nina nini kwenye mwili wangu? Nashindwa kuelewa.
Huyu naye atakuwa ameenda wapi? Mimi nilimwambia asiondoke hapa nyumbani, lakini ameshatoka. Yaani Loni ni jeuri. Yaani hapa nipo na matatizo, alafu ananiongezea matatizo mengine.
Wewe, hebu njoo hapa. Sogea. Wewe unajikuta kama nani? Nisikize binti. Mimi ndo nimekupokea katika kijiji hiki. Lakini sasa unataka unipande kichwani. Unajisahau sana eh? Unajisahau sana eh? Umeanza kuingilia mipango yangu na kuharibu mambo yangu. Kama umechoka kuishi hapa, ni heri uondoke ulikotoka haraka sana. La sivyo utaniona mimi mbaya sana.
Yaani jinsi ulivyo na vitendo unavyovifanya ni vitu viwili tofauti. Nakubali ndio ulinikaribisha hapa, ila siwezi nikawa upande wako mpaka uache mambo ya kishirikina.
Huwezi kunipangia cha kufanya. Wewe ni mtoto mdogo sana. Alafu unajisahau wewe. Uje unaongea na mwenyekiti hapa. Kwa usalama wako wewe binti, ondoka kwenye kijiji changu hiki mara moja.
Unafikiri naogopa? Siwezi kuondoka mpaka niweze kukomesha mambo yenu.
Wewe jeuri, ngoja nikuonyeshe.
Hapa nilipokuficha ni ngumu dada yako kukuona. Sipo hapa kwa ajili ya kukuzuru. Nimekuweka hapa kwa ajili ya kukamilisha mpango wangu. Mpango wangu ukishatimia, nitakutoa hapa. Utanisamehe,